Bila kujali mazingira yako na mambo gani yanatokea katika maisha yako, ni lazima ujifunze kushukuru. Mara tu unapoamka, akili yako itaanza kuvutiwa na vitu ambavyo ni hasi kuliko vile ambavyo ni vya chanya. Hii ni kwa sababu mawazo yako kwa asilimia kubwa kwenye maisha ni mawazo hasi, na hii ni kulingana na utafiti wa taasisi ya akili ya nchini Marekani, Mental Health Institute, ambayo ilionyesha kwamba takribani mawazo 80% unayoyawaza kila siku huwa ni mawazo hasi. Hii ndio maana ni rahisi sana mtu ukajikuta umeamka na ukaanza kulalamika mambo ambayo hayaendi sawa. Na unajikuta tu umeamka asubuhi unaanza kulalamika mara hiki hakiko sawa, hiki hakiko sawa. Wakati mwingine unalalamika vitu vya nyumbani kwako, mwingine utalalamika vitu vya ofisini, nyingine utalalamika vitu vya mtaani, au wakati mwingine utaanza kulalamika hata mambo ya siasa au michezo na vitu kama hivyo. Au unajikuta tu unaanza kulaumu jinsi ambavyo umekosa kazi uliyotarajia, labda kuapply kazi umekosa, au jinsi ambavyo ulipata hasara na ukapoteza pesa. Unaanza tu kulaumu na kulalamika, au jinsi ambavyo umeumizwa hisia zako kwamba kwa nini walinifanyia hiki hivi, kwa nini kweli mimi ni kunifanyia jambo hili? Inawezekana unamlaumu mzazi, mpenzi, rafiki au hata kazini pia. Haya yote unapokuwa unayafanya, ingawa yanakupa kama unaona unapata ridhiko fulani la moyo, lakini ukweli ni kwamba yanaendelea kudhoofisha furaha yako na yanaendelea kukuletea msongo wa mawazo kila siku. Ili uwe mtu wa tofauti, ni lazima uamue kuulinda moyo wako na akili yako ili isipatwe na shambulizi la namna hii. Na njia nzuri sana ya kufanya hivyo ni kupitia kitu kinaitwa practice of gratitude, yani kujizoeza kushukuru. Kushukuru ni jambo ambalo unatakiwa ulifanyie mazoezi, kwa sababu kama nilivyosema, katika hali ya kawaida ukiamka tu asubuhi utaona vitu vingi vya kuvilalamikia na vya kunung'unika na vya kulaumu kuliko vitu ambavyo unapaswa kushukuru. Mara nyingi sana watu wengi hawaoni sababu ya kushukuru kama wanavyoona kwa haraka sababu za kulaumu. Yaani ni kawaida, jicho lako litaona mambo ya kulalamika zaidi. Ndio maana unakuta mtu hata ukimfanyia mazuri mangapi, lakini kwa baya moja tu ambalo ukalikosea, unaweza ukashangaa yale mazuri yote anayafuta, na kila siku mkiongea anakukumbushia jambo baya moja tu, wakati kuna mazuri mengi ambayo uliwahi kumfanyia. Kumbuka kuna mengi sana ambayo unaweza kushukuru leo hata kabla hujaanza kulaumu. Kabla hujaanza kusema kwamba hauna kazi, ningependa nikushauri, kumbuka kushukuru kwamba bado unapumua, kwa sababu kuna watu walishakufa hawako tena duniani. Kwa hiyo kazi ilikuwa ni jambo la pili. Sasa kabla hujasema umeumizwa, nimeumizwa, siwezi kuendelea na maisha, mimi naona sina thamani, kumbuka kuna wengine waliuawa kwenye mahusiano pia. Kabla haujamlaumu Mungu kwa ugonjwa wako, najua mimi naumwa malaria, hii haitaki kutoka, hii UTI kwa nini imening'ang'ania, mbona sijui. Kumbuka kuna watu sasa hivi tunapozungumza wako ICU na huu ni mwaka wa 3 hawajawahi hata kuongea, wana hali mbaya, mipira imewazunguka, wanalishwa kwa kutumia mirija. Kabla hujalaumu mwenzi wako, basi kumbuka mema ambayo aliwahi kukufanyia. Mabaya yapo, lakini hakuna jema lolote ambalo amewahi kulifanya. Kabla hujaanza siku kwa kulalamika kwamba sina pesa, Mungu amenisahau, uchumi ni mbaya, kumbuka kuna watu jana wamelala na njaa, na leo mpaka hivi tunapozungumza hawajui watakula nini. Mtu mmoja aliwahi kwenda mahali akawa anamlalamikia mtu kwamba yani kwa kweli nalalamika, sina viatu, sijapata viatu vipya, huu ni muda mrefu sijaweza kununua viatu, angalau viatu vyangu vimeisha. Yule mtu akamwambia, wakati wewe unalalamika hauna viatu, kuna watu hawana miguu, wamekatwa miguu kwa sababu walipata ajali za pikipiki. Na wewe vipi? Kwa nini usianze siku yako kwa kujilazimisha kushukuru? Kumbuka ulichonacho unachokiona ni kidogo na kukidharau. Kuna watu wanakesha na wanaomba wakipate. Na wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna vitu ambavyo unavyo sasa hivi unavidharau, lakini ukweli ni kwamba kuna wakati ulifunga, uliomba na ulivitamani uvipate. Kabla haujalaumu, kabla haujalalamika, au haujaanza kusema mambo hasi kwenye maisha yako, kwa nini kila siku yako usijaze na shukrani? Leo ningependa nikupe changamoto, tafuta jambo la kumshukuru Mungu. Hivi wewe unaanza na kipi? Kadiri unavyoshukuru zaidi, unafungua milango mikubwa ya Mungu kukufanyia mambo makubwa zaidi na kukujibu maombi ambayo umemuomba.